Haya,
Kituo cha udhabiti na kinga ya magonjwa.
asante. Naam. Na mtazamaji, karibu sana kwenye awamu yetu ya pili ya Tamrini. Kasichana Masha ndio jina langu, Lensa Udingo akiwa mkalimani wangu wa lugha ya ishara kwenye mazungumzo haya. Na siku ya leo mtazamaji, tunataka kuzungumzia suala la antimicrobial resistance ama hali ya maradhi ama viini kukaidi dawa fulani. Niko naye mtaalam, kwa hivyo chukua kitabu chako na kalamu yako, maanake leo tumeingia kwenye darasa la biolojia kidogo. Kuna maswala ambayo tutaweza kuyataja, baadhi ya magonjwa, baadhi ya dawa ambazo zitatajwa, lakini daktari ataweza kutuelimisha vizuri na kutuelewesha. Je, hii antimicrobial resistance inamaanisha nini? Tukisema kwamba umemeza dawa ya kutibu ugonjwa fulani, lakini ule ugonjwa bado uko nao, je, hiyo inasababishwa na nini? Nipo naye Daktari Linus Ndegwa ambaye ni mtaalam wa matibabu. Pia atapata fursa kuweza kujitambulisha vizuri, atuelezee ametoka wapi, anafanya shughuli gani, alafu atuelezee tukisema neno antimicrobial resistance, hiyo ni kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili tunasema hali ya maradhi kukaidi dawa. Je, inamaanisha nini na inachangiwa na nini? Daktari, karibu sana, uwanja ni wako.
Asante sana Kasichana, asante kwa kunikaribisha hapa na nashukuru sana. Kama vile mmesikia, mimi naitwa Linus Ndegwa. Ni mtaalamu wa magonjwa ya milipuko ama epidemiologist katika kituo cha udhabiti na kinga ya magonjwa pale CDC ama Centers for Disease Control cha Amerikani. Na hapo ndio tunashughulikia hii kitu umeita antimicrobial resistant. Yaani antimicrobial resistant ndio nini haswa? Hii ndio tunaita kwa Kiswahili usugu wa vimelea dhidi ya dawa ambao tutaita kama AMR uvinda. Kutoka sasa tuite uvinda tu.
Uvinda.
Uvinda.
Naam.
Usugu wa vimelea dhidi ya dawa, uvinda. Ndio hiyo inaitwa antimicrobial resistant. Na hii antimicrobial resistant haswa ama uvinda ni nini? Ni ile wakati unaona germs ama vidundu kama bakteria hivi, virusi, vitu inaitwa fangasi ambazo vinaishi umu katika environment ama pahali pale wananchi wanaishi, mimea inakaa, hiyo ina hizo germs zikiingia ama vidundu vikiingia kwa mwili ya mtu anapata ile maradhi ama ile ugonjwa. Na hiyo ugonjwa ukipata ndio unakimbia kwa daktari. Hii ugonjwa pia inaleta ugonjwa vidundu inaleta ugonjwa kama kikohozi. Hiyo kikohozi inaendelea inakuwa pneumonia. Hii ugonjwa pia ndio hiyo, ukikatwa kidogo ama ukiteresa, zile viini ama germs zinaingia pale, unapata ile maradhi. Ukienda kwa daktari anakuandikia dawa, na hiyo dawa ndio inaitwa antibiotic. Yeah. Na hiyo antibiotic ama viuasisimu ambayo unakunywa, ile viini ama germs
Naam.
kulingana na ile dawa inauliwa na hiyo. Lakini hii antimicrobial ama uvinda, ile viini sasa inakuwa na makali zaidi. Unaona kama vile binadamu kutoka hapo zamani tulipoishi, kila binadamu tumeanza kujidhibiti vile tutaishi maisha marefu. Hata hizi vidudu pia vinajidhibiti vile vitaishi. Hata ukiwapiga na hizi madawa nazo zinabadilika. Na hiyo ndio inaitwa antimicrobial resistant. Yeah.
Na hivi viini ama tumeita vimelea kutengeneza ile kinga ya kuweza kukaidi zile dawa ni inasababisha, inakujaje?
Yeah, vimelea hizo. Yeah.
Ni inatokea vipi? Kwa nini vinatengeneza kinga? Ni kwamba zile dawa ulizowapatia pengine ni za kiwango cha chini, namaanisha ni dozi ya chini, ama inasababishwa na nini wao kutengeneza kinga dhidi ya zile dawa?
Iko na visababu mingi sana. Kwanza ni kama hivyo umetaja. Ukienda hospitali, mgonjwa amepewa dawa, Kunywa msuri siku moja siku mbili, anasikia amepata nafuu, anaacha hizo madawa. Sasa zile viini ni kama vile umepiga nyoka na mkwanju, inatulia, unafikiria imekufa, ukienda kumbe naye inapata nguvu, inatoroka tena. Sasa hizi viini pia ukizigonga hivyo na hizo mandawa siku moja siku mbili bila kumaliza ile mandawa yako, nazo zinajibidhiti na zinazaa watoto wake wale wako na nguvu na makali zaidi.
Naam.
Aha. Sasa jambo lingine ni wakati ambao umepewa dawa, hiyo dawa umebakisha, unafikiri ukipata dalili kama hizo tena ile dawa itakusaidia.
Unaenda unaichukua tena unameza.
Na kumbe ile ugonjwa uko naye sio kama ile ulikuwa naye, ama hizo dawa unapea mwenzako, ama kama mama ako na watoto kama wawili, anaona huyu mwingine pia ameanza kukohoa na ule alikuwa anakohoa, nimempea hii dawa, anampatia. Sasa ile zile germs sasa ama vidundu zile zinapata ile ukali.
Na kuna wakati ambapo mtu anasikia kukohoa ama unasikia kuumwa na kichwa, kwa sababu kuna daktari fulani aliniambia kuna tofauti, lakini tutasaidia kuelewa hili. Kuna ule wakati ambapo unahisi kuumwa na kichwa, unahisi viungo vyako havifanyi kazi vilivyo ama vizuri, unahisi maumivu fulani kwenye mwili wako, unasema mimi lazima nimeze Panadol ndo nisikie vizuri. Je, wale wanaotumia dawa kama zile, je, ni sawa, wako kwenye kundi moja la hii AMR ama hili ni kundi tofauti?
Ni tofauti na ni sawa. Namaanisha nini? Hivyo umeelezea, unaweza kuwa kichwa kuuma na kusikia umechoka na kila mahali inauma, inaweza kuwa ni dalili ya mgonjwa tofauti.
Naam.
Kwanza inaweza kuwa pia, inaweza kuwa ni ugonjwa kama ile wa inaitwa ya typhoid, inaweza kuwa pia ni ugonjwa kama ya malaria ama ugonjwa aina mbalimbali. Saa ile umekunywa dawa zile unaita Panadol, saa ingine wa mtu anaita ni Panadol, kumbe sio Panadol. Inaweza kuwa ni dawa ya antibiotic, unaona, na ndio ulipewa.
Antibiotic.
Na saa ile unajua, saa ingine zimewekwa kwa ile karatasi, zimetolewa kwa ile mkebe yake, umeambiwa kunywa mmoja mara tatu. Na wengine ile kunywa mmoja mara tatu hawajui ni mara tatu na namna gani. Wengine wanasema ni asubuhi, saa 6 na jioni, na sio hivyo, kwa sababu hiyo mara tatu ni kwa maanisha ya kwamba siku moja iko na masaa ngapi?
Ni vipi?
24. Katika hiyo masaa 24 una divide mara tatu. Kwa hivyo kile kabisa,
Kwa hivyo tumekuwa tukikosea huu muda wote, tunasema umepewa mara tatu, kwa hivyo unakunywa asubuhi saa 1, saa 6 mchana na saa 12 jioni ama saa 2 kabla uende kulala.
Zile dawa zimetengenezwa na kiwango, ikiingia kwa mwili yako, ingia kwa damu, kuna ile concentration inahitajikana ndio iweze kuua zile germs.
Naam.
Sasa ikiwa ni ya masaa 8, ikifika ya saa 8 imeteremka mpaka chini. Kwa hivyo inaendanga kama hivi, ikiteremka hivi. So ile ya saa 8 unahitaji kuwa umekunywa saa hiyo ndio naye ipande tena, ndio ile mwendo wa kudhibiti ile germs iweze kuendelea pale. Lakini ukikunywa asubuhi saa 6, hiyo ni masaa ngapi? Na asubuhi yako sio kama yangu ya mae yule mwingine.
Na sio ya mwingine.
Asubuhi yako inaweza kuwa ni ya saa 1, asubuhi ya yule mwingine ni saa 4, saa 6 ya mtu ni saa ile amekula chakula, mwingine amekula saa 6, mwingine saa 10.
Naam.
Sasa hiyo unakuta hiyo concentration si kawaida, na ile dawa vile imetengenezwa ni iwe na hiyo concentration ya kuweza kudhibiti ile germs ama ile virusi, ile bakteria.
Naam.
Na isipodhibitiwa hivyo, sasa ndio ile inachangamka na kuwa na ile makali.
Na daktari pia tukisalia kwenye hilo swala, kuna wale watu ambao kila siku akitoka kazi ama kila asubuhi akifika kazi anasema mimi lazima nimeze Panadol ndo nilale, ama mara moja, ama dawa yoyote ile ya maumivu.
Je, hawa watu kama hawa wanaweza jikuta kwenye kundi hili la kwamba imefika mahali sasa mwili unakataa dawa fulani?
Panadol na zile dawa za kutibu kama painkillers hivi, hiyo ni tofauti na hii dawa ya antibiotic ya kuzuia ama kuua haya maradhi, kwa sababu hii Panadol ni ya kutibu maumivu, na hii maumivu pia inaletwa na hii germs ama hizi viini, unaona.
Naam. Antibiotics.
So unaweza kuwa na ile mazoea ukute ya kwamba hii Panadol yako inazuia hii maumivu, lakini haiui zile viini, nazo hizo viini zinaendelea kusaa ndani ya mwili yako, na ndio unakuta mtu amekuwa mgonjwa zaidi katika hali ya mahututi mpaka anapelekwa hospitali kwa sababu hii kichwa yangu, na inaweza kuwa pia hiyo kichwa ni ile inaletwa na ugonjwa kama meningitis hivi, ama anakohoa kohoa, kumbe hiyo kukohoa kohoa na hajaenda kuona daktari, ile ugonjwa inaingia kwa mapafu inakuwa pneumonia.
Oh, vile viini.
Ama anakunywa tu kuzuia ile uchungu. Unajua Panadol ni ya uchungu, lakini haitibu ile germs, viini hakuna, haiui.
Naam. Zile viini.
Sasa unakuta huyo mgonjwa ile hali yake inaendelea kudhoofika, na ndio hiyo unakuta pia lazima apelekwe mpaka ICU kwa sababu amekuwa mgonjwa zaidi, viini vimekuwa na makali sana. Kwa hivyo si mazoea kutumia dawa bila kuwa umeagiziwa na daktari.
Kwa hivyo watu wamekuwa wakifanya makosa ile kwenda tu kwa chemistry pale ama duka la dawa, unamwelezea yule mtaalam, kwa sababu sisi kwa akili zetu tunajua kwamba yeye pia amesomea udaktari ama ako na akili ya ama mawili matatu kuhusiana na masuala ya afya. Kwa hivyo tunawaamini sana, na kwa hivyo tunaenda pale tunamwelezea jinsi tunavyohisi, alafu anatuandikia dawa. Je, pale huwa tunakosea?
Hapo haujakosea na ni mzuri kwanza unaenda pale kwa chemist, lakini unajua katika ile hali tuko saa hizi kuna wengine chemist zingine ama zile pharmacy ziko na wataalamu ambao wameenda na wamehitimu, yeah, pharmacist.
Naam.
Okay. Nao wanaweza kukuelezea ile dawa unahitaji kunywa, lakini kuna dawa hii inaitwa antibiotic, hahitaji kukupatia hiyo dawa kabla ya wewe kuona daktari na akupatie kijikaratasi inaitwa prescription ya hiyo dawa ya antibiotic.
Naam.
Na hiyo saa ingine inahitaji pia uwe umepimwa ndio ijulikane ni viini ya aina gani uko nayo, ndio uweze kupata ile right antibiotic. Yeah.
Leo tulikuwa tupate pia mgeni mwingine Bi Joan ambaye naweza mwita mwathiriwa ama amepitia hali kama hii, lakini kwa sababu ya changamoto umeniarifu kwamba ameweza kupata ajali. Joan, popote pale ulipo katika hospitali, tunakutakia nafuu, uugue vyema, na tulikuwa tumepanga kwamba tuenda tukampata kwa simu, lakini mwelekezi wangu bado hajanielezea kama hilo limefikia wapi.
Nafuu.
Lakini tukisonga mbele, pengine wakiendelea kutayarisha hilo. Daktari, je, hili suala la maradhi kukaidi ama hivi vimelea ama usugu wa vimelea ama uvinda, je, ni tatizo kubwa sasa hivi hapa nchini na sio tu nchini peke yake, Afrika na hata ulimwenguni? Ama hali ikoje? Takwimu zipoje?
Asante sana kwa hilo swali. Uvinda, takwimu zile ziko sasa zinatatisha,
Hebu tuambie,
kwa sababu kulingana na WHO, World Health Organization, inatuambia ya kwamba katika ulimwengu kama saa hizi ulimwengu watu milioni 1.2 wameathirika ama wamekufa kwa sababu ya uvinda.
huu ni muda gani?
Hii ni mwaka wa 2019. Unaona? Na wakati huu tuko hiyo data ama hizo takwimu bado zinakusanywa. Lakini ukiangalia tena ukiingia Ukilinganisha na ukimwi ambao tunajua sana. Kwanza uvinda inaitwa janga la kimya, janga la kisirisiri, polepole, hatujui, watu hawajui hii uvinda iko kwa sababu ni antibiotic hapa na pale Lakini ukilinganisha hiyo mwaka ya 20 na 1019, wakati huo watu wale walikufa juu ya ukimwi ni 690,000.
Linaua kisirisiri pole pole. Ehe. Naam.
Ukilinganisha hiyo na milioni 1.2 ni watu wengi.
Ni watu wengi sana.
Na hiyo inaonekana na vile WHO inasemekana tukifikia mwaka wa 50, 2050, watu kama milioni 10 watakuwa wakikufa kila mwaka juu ya uvinda. Lakini tukiangalia hapa Kenya, mambo ni ile ile tu, kwa sababu kama huyo mwaka wa 2019 iliripotiwa ya kwamba vifo 8,500 ilihusiana na uvinda hapa nchini Kenya.
Hapa nchini Kenya.
Na ukiangalia wakati huo ukimwi pia ilikuwa kama ime reduce kutoka 2013 wakati ilikuwa inaua watu kama
Watu wengi.
50,000 mpaka 19,000, na hiyo inaendelea kupunguza kwa sababu ya mikakati ile imewekwa kwa ukimwi. Lakini tukiangalia katika hali ya uvinda ambayo tumeita ni janga la ukimya, mikakati kama ile hatujaweka bado, na ndio hii maana tunataka kuhamasisha kila mtu awe na hali ya kujua kuna hii mambo ya uvinda ambayo tunahitaji kujitibu, sio kujitibu vile but kupambana naye katika hali ile tulioko, ndio tuweze ya kuwa unapoenda hospitali unapimwa, inajulikana ni maradhi haswa gani uko naye, ndio upewe ile antibiotic inayofaa. Kwa sababu saa hii katika ile uchunguzi tunaofanya na inayoendelea katika mahospitali yetu inaonyesha ya kwamba viini tofauti tofauti vimeanza kuwa na resistant ama zinashindwa kutibu zile viini katika kiwango ya juu sana. Kwanza kama antibiotic moja inaitwa ceftriaxone ambayo kila mtu ukienda hospitali ni kama anapewa hiyo magonjwa tu ya infections, Lakini wengine ikiwa ni kukohoa unakuta umeandikiwa hiyo resistant yake imefika kama 70%, na wengi hawajui hivyo.
Hiyo ni ya kutibu nini? Infections.
Kwa hivyo mtu anakunywa dawa anafikiria hajapona, anarudi kwa daktari, daktari anasema hii haifanyi mzuri, wacha nikubadilishie. Sijua mumesikia tubadilisha dosi ingine, na bado hajafanya kipimo, haja kupeleka kwa maabara aone haswa ni viini gani vinahitaji dawa aina gani.
Na nampatia dozi ya juu. Ehe. Ehe.
Na ndio tunahamasisha watu ya kwamba kabla ya kunywa hata antibiotic, na tunaambia madaktari wenzetu kabla ya kuprescribe ile antibiotic, tafadhali tuma huyo mgonjwa kwa maabara apimwe, ikiwa ni damu ionekane ni viini gani viko ndani na vinahitaji antibiotic aina gani. Ikiwa ni ugonjwa wa tumbo kama tuseme, unajua mara mingi ukiwa mtu ako na shida ya kukojoa infection katika hiyo mfereji, dalili zinakuwa ni kama za tumbo. Pia huyu anahitaji kuenda apimiwe mkojo ndio ijulikane ni viini gani. Kikohozi vile vile ndio iwezekane daktari ajue haswa ni dawa gani anahitaji kupea yule mgonjwa, kwa sababu ukimpea tu unafikiria hii inaweza tibu, saa hizi ni vigumu sana kwa sababu ya hiyo resistant ama hiyo uvinda tunaongea juu yake.
Na kina mama wengi wako na hiyo changamoto, kwa sababu unapata mama amejifungua mtoto lakini ako na mrundo wa madawa za kukohoa, dawa za temperature, sijui joto likipanda, mama ako na mrundo wa dawa ako nazo pale tayari nyumbani.
Hiyo ni hatari pia kwa sababu ikiwa ni mtoto ako na shida, Ni kama yule mtoto ni mchanga sana, ile hali yake ya kujidhibiti na kujikinga ni chini kabisa, yani resistant ambayo tunaita immune yake iko chini sana.
Naam. Naam.
Kwa hivyo anahitaji kuwa katika hali ya usafi pale, na ikiwa ni hiyo kukohoa, anaonekana na daktari mara moja bila wewe kumpatia zile dawa. Dawa, unajua saa ingine dawa unaweza weka katika ile manyumba yetu, dawa zinahitaji pia kuwa zinaweka katika hali inayofaa. Unaweza kuta vile umeziweka zimepata joto mingi, zimeharibika.
Oh, bila we kujua.
Unaona, bila wewe kujua, na una kitu ya kupima ujue hii dawa ulipewa na ilikuwa imeandikwa, imewekwa kwa karatasi, ikuandikwa ina tarehe yake ya kuharibika.
Ehe. Aha. Tarehe yake ya kuharibika.
Inaweza kuwa ilikuwa inaharibika katika hiyo mwezi, lakini ukiitumia itakuwa na nguvu, itakusaidia. Lakini we umekunywa kidogo ukaweka, kumbe imeharibika, na unaitumia mwezi ya pili, mwezi ya tatu. Pia hiyo inaleta madhara sana. Yeah.
Na je, mabadiliko ya hali ya anga pia yanachangia?
Sasa hiyo ni kitu ingine ambayo ndio unasikia tunaita janga la kimya, kwa sababu mabadiliko ya hewa pia inaleta hiyo janga, kwa sababu vile viini pia vinabadilishwa katika ile climate warming, unaona, na hizo pia zinabadilika kwa sababu pia unakuta ya kwamba vile kwa sababu janga kukuwa na joto, pia kuwa na ile maji yetu pia inachanganya na ile madawa inatumika katika mashamba yetu. Hiyo iko na effect kwa vile tu kama binadamu vile tunakuwa tunaathirika, hata hizi viini pia vinaathirika na vinaendelea kujibadilisha ndio viweze kuishi na kujiendelesha katika hiyo hali yao. Yeah.
Na kama tunaona kwamba ni janga ambalo linatuua polepole ama linaua jamii yetu polepole, je, kuna kinga?
Kinga iko, na kinga ile iko ni mimi na wewe vile tunaongea.
Ni gani? Ehe. Naam.
Unaona? Kwanza, kinga ya kwanza ni kuwa tuwe ya kwamba tunatumia hizi mandawa kulingana na vile tumeandikiwa, bila kwenda kununua mandawa kama antibiotic kiholela holela. Ya kitu ingine, usafi. Ukiangalia wakati wa tulipokuwa na ile janga la COVID katika dunia yote, ukiangalia katika hali ya magonjwa especially ya kikohozi ilikuwa imepungua sana.
Naam.
Unaweza jua sababu gani?
Hebu tueleze.
Sababu ya kwamba ukienda kila pahali, na ninajua hata ulipokuwa ukiingia kwa ofisi yako ulikuwa unaambiwa nawa, nawa, vaa barakoa, na ile usafi ilipozidi magonjwa nayo ikapungua.
Nawa, vaa barakoa. Pungua.
Lakini saa hii tulisema ya kwamba COVID, corona ishaisha.
Korona imeisha. Ah, sasa turudi starehe.
Sasa starehe. Sasa unaona nikipiga chofya hivi na kusalimia, nimefanya nini?
Umeniambukiza ama umesambaza?
Nimekuambukiza, nimekusambazia.
Naam.
Lakini siku hizo ulikuwa gota. Kwa hivyo hata ikiwa nimepiga chafya,
Ehe. Sasa hivi hata tunapeana pambajio tena.
basi ndio hiyo. So ile hali tuwe na usafi. Tunahitaji ile hali ya kunawa mikono kila pahali, na ni jambo la muhimu sana. Chakula yetu vile inatayarishwa, usafi wake.
Naam.
Saa hizi unakuta tumekuwa na magonjwa ya kipindupindu mara kwa mara, na nimesikia ukitangaza katika hii nchi yetu.
Yeah.
Kwa nini? Hiyo ni uchafu, hali ya uchafu, kwa sababu ya kwamba hii kipindupindu inaletwa na nini? Kwa sababu ya ile maji kuchafuliwa na ile hali ya watu kuenda haja hovyo hovyo, na inaenda inachanganya na maji. Pia kitu ingine ya kuzuia ni hawa watu wetu wana sambaza maji. Maji ikikatika pahali, unajua sasa ile environment ama pale maji inapitia, hizo viini zinaweza kuwa siko. Sasa unaweza kuta mfereji ya maji, mfereji ya kuondoa takataka zinapitia pamoja na zinachanganya, na hiyo pia inaleta hiyo hali. So Wale watu wanahusisha na mambo ya maji wakifanya kazi yako, ndio usafi iwe hapo. Maji ikitoka kule inatoka mpaka ifike nyumbani kwako iwe safi, hiyo itakuwa ni kitu mzuri ya kuzuia hii uvinda. Tena tunahimiza watu, ikiwa una hiyo maji ya mfereji, unachota maji kwa mto, kabla ya kutumia ile maji chemsha ama utumie ile ndawa ya kuua zile viini, na hiyo itakuwa imesaidia katika hali ya kuzuia hii uvinda. Kitu ingine ni ya kwamba tunasema ya kwamba upimiwe ugonjwa unapoenda, na mahabara yetu iwe na ile hali ya kuwa ya kwamba ukienda unapimiwa ndio upate kujua ni ugonjwa aina gani ambaye inakusumbua.
Naam. Kuna mwanahabari mwenza anaitwa Pauline Toma Lindo amenitumia jumbe hapa akaniambia hebu muulize daktari kuna uhusiano gani kati ya AMR na chanjo ya wanyama ama chanjo ya mifugo.
Hiyo ni swali mzuri sana.
Naam.
Chanjo, wacha hata chanjo ya mifugo. Kitu ingine inazuia hii uvinda ni chanjo.
Kwa hivyo ni hizo chanjo za mifugo.
Chanjo zinazuia hii magonjwa. Kwa mfano, unaona ile chanjo ya watoto wanapata katika ile wakiwa wandogo, hiyo chanjo moja ni ya kuzuia kifua kikuu, TB.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm.
Ile ugonjwa ni ya kuzuia ukambi, measles.
Naam. Mhm.
Unaona sasa hiyo, unajua asipozuia hiyo magonjwa ataenda hospitali atapewa ile antibiotic na itakuwa na kama measles ni ya virus, virusi, na ukipeana antibiotic haiwezi tibu.
Mhm.
So unaona ile chanjo ilizuia.
Mhm.
Aha. Sasa hiyo chanjo pia iko, tuko na chanjo kwa wanyama, na wanyama pia wanapata maradhi, na pia dawa zingine za wanyama muundo wake ni kama wa binadamu, na maradhi ile ama vidudu vile vinapata wanadamu pia vinatokana kwa wanyama.
Vinatoka kwa wanyama.
Na pia ukidunga, ukichanja ile ng'ombe ama mnyama pia unazuia ile maradhi kuja kwa binadamu. Na jambo ingine ningependa kusema kwa hilo swali pia, unakuta sahizi kuna wakulima wengi sana wa kuku, na zile kuku wanataka sitake mayai, siwe na nyama mzuri.
Naam. Ehe.
Unakuta wakulima wengi wanaweka zile antibiotic kama growth promoters kwa zile vyakula cha kuku ama cha ng'ombe, na hiyo ni hatari ya uvinda. Kwa hivyo tunawahimiza ya kwamba na madaktari wetu wale wa mifugo wanaendelea kufundisha wakulima ya kwamba wasitumie hiyo, kwa sababu hiyo ni hatari na ndio inaleta hii shinda ya uvinda.
Daktari, naona mpaka uko na sanitizer yako unatembea nayo.
Ukimwi, korona haijaisha, korona bado iko.
Korona bado ipo. Ukiendelea kunipatia hii
Korona bado iko katika pale CDC bado tunaendelea na ile uchunguzi katika tunaita vituo mbalimbali katika hii Kenya, ambayo tunaangalia wagonjwa wale wanakuja wakikohoa, wako na alafu wanatolewa ile makamasi na inapima, na bado tunaona bado korona inaendelea, iko.
umezungumza. Eh. Ah. Ehe. Mhm. Mm. Naam. Na daktari
Na sasa katika ile chanjo tena kuna hii chanjo inaitwa ya influenza, ya homa.
Ehe.
Hiyo ni chanjo mzuri sana, inasaidia kukinga hii influenza kusambaza na mtu kupata maradhi makali sana. Na hii influenza vaccine haiko sana imesambaza katika hii Kenya, na ndio hiyo tuna pia katika pale US CDC na tujadiliana na serikali ya Kenya ndio iweze pia kuwa na hii chanjo imepatikana kwa kila binadamu katika ile hali ya kusaidia kukinga hii maradhi.
Naam, daktari, nimeona ukitilia mkazo swala la watu kupimwa, kwenda kwenye maabara kuhakikisha kwamba umepimwa. Je, unazungumziaje maabara zetu hapa nchini? Je, tupo na maabara za kutosha? Lakini hata kama tuko nazo za kutosha, je, tuko na vifaa vya kupimia haya magonjwa?
Hebu niseme ya kwamba Kenya tumebarikiwa sana, kwa sababu maabara ile tuko naye Nchini Kenya ni ya hali ya juu.
Naam.
Tukianzia hapa kituo chetu cha utafiti cha KEMRI, katika hospitali zetu kuu kama cha Kenyatta, Kenyatta National, Kenyatta Referral, Moi TRH na kila county referral hospital iko na maabara mzuri ya kupima hizi maradhi.
Naam. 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 Kwa hivyo vifaa tuko navyo vya kutosha.
Vifaa tuko navyo. Ile kitu unaweza kuta ni changamoto tulio nayo na ni katika kila hali ya sekta, na ninaomba ya kwamba iweze kudhibitiwa, ni kuwa na vitu vya kupima.
Naam. Ehe.
Mashini siko, lakini vitu zile zinaitwa reagent, saa ingine unaweza kuta zimeisha. Ni kwa sababu ya pia ile katika ile kaunti wameshindwa kuplan na kutenga pesa ya kufanya hiyo kazi. Lakini hiyo vitengo ikifanywa na planning ya hizo pesa, lakini tuko na maabara ya kutosha. Wiki iliyopita tulikuwa tuna na au madaktari wa maabara katika workshop tulikuwa naye kuwafundisha jinsi ya kupima na kuangalia inaitwa molecular into details, hii kiini uvinda unatokea wapi ndani yake, ile inaitwa genes. Ndio tulikuwa tunawafundisha na walishika na ni katika maabara yetu ya humu nchini. Yeah.
Na mbali na kupeana ujumbe huu kwenye runinga, kwenye redio, kutangaza kwenye vyombo tofauti tofauti vya habari, je, mnafikiaje wale walengwa, wale wenye wako kule vijijini, mashambani, ambao kama ulivyosema watu wengi sasa hivi wako na biashara ya ufugaji kuku na mifugo, vitu kama hivyo. Kuna zile jamii ambazo ziko huko ndani ndani, kuweza kupata jumbe kama hizi kwenye runinga ama vifaa vya mawasiliano inakuwa changamoto. Je, mnawafikia vipi kuhakikisha kwamba huu ujumbe haubaki tu na wale ambao wapo mjini ama wale tu ambao wamesikia kutoka kwenu, lakini pia wale wa mashinani wamefikiwa?
Asante sana kwa hilo swali. Watu wa mashinani tunajaribu, lakini hatujafika vile tungependa kuwafikia.
Naam.
Kwa mfano, kila mwaka kuna kuanga na wiki mzima ya kuhamasisha kila mtu juu ya hii uvinda ya AMR, inaitangwa World Antimicrobial Awareness Week. Kila mwaka mwezi wa 11 kutoka wiki ya tatu hapo.
Naam.
Na tuko na vikundi aina mbalimbali. Kwanza kuna kikundi kimoja napenda kinaitwa Z. Z ni kikundi cha vijana ambao wanafundisha vijana katika university na juu ya hii uvinda, nao vijana wa university wanaenda katika shule za upili kufundisha huko, ndio kuhamasisha wale watu juu ya hii uvinda. Hiyo ni chama moja. Kuna ingine ya inaitwa Infection Prevention Network Kenya, ambayo pia iko kila pahali ya Kenya, inafundisha humo mahospitalini na madaktari ndio tuweze kuhamasisha. Kuna ya madaktari wa veterinary pia wanaendelea kufundisha. Kwa hivyo ni ili janga ni ambalo tunahitaji kukusanya kila mtu, tutumie hata hawa CHPs tunawafundisha na tuko na curriculum serikali imetengeneza, ndio waweze wakienda vijijini wanawafundisha kila mtu.
Niko na mengi ya kukuuliza, lakini neno lako la mwisho tukifunga.
Asante sana. Neno langu la mwisho ni kusema ya kwamba ili uvinda ni janga la kimya, na ni lazima tutie kila bidii na kila mtu hasa kuchunguza na kusaidia katika hali ya kuhamasisha kila mmoja na kutumia madawa vile tumeambiwa na daktari.
Naam, asante sana Daktari Linus.
Asante sana.
Kweli nimejifunza mengi sana kuhusiana na uvinda. Sasa hivi sitasema tena hali ya maradhi kukaidi dawa ati hiyo ni refu sana. AMR kwa Kiswahili tumesema ni uvinda.
Uvinda.
Na natumai mtazamaji umeweza kujifunza mengi kuhusiana na swala hili. Kama ulivyoambiwa, acha kwenda kujipatia mwenyewe dawa ama kujinunulia dawa bila kwenda kuonekana na daktari, ni muhimu sana. Kasichana Masha ndio jina langu, nimekuwa naye Lensa Odingo kama mkalimani wangu wa lugha ishara. Hadi wakati mwingine, shukran sana na kutakia mchana mwema. Kwaheri.